Okay, tunafahamu ya kwamba nini? Tulianza kuongea kuanzia kwenye ibada ya Jumanne kwa ya kwamba siku zote hauwezi kutumikia lile eneo lako la hatima bila kufunguliwa. Na kila mmoja anahitaji kufunguliwa. Kila mmoja ambaye ni mwanadamu unayeishi unahitaji kufunguliwa. Ndio maana leo udhibitisho wa kwamba umefungwa ni kwamba nini? Kuna kiwango unachokihitaji, unachokipambania ufike, au majibu unayoyatafuta yaje, lakini hayaonekani wala hayatokei kwa sababu ya kwamba ya nini? Umefungwa. Wana wa Israel walikuwa kwa Farao. Kwa Farao walikuwa wanakula, wanapata kila kitu vizuri kwa jinsi walivyokuwa wao wanataka, walikuwa wanakula. Na hata muda ambao wao walikuwa wanakula kwa Farao, walikuwa wanakula vizuri hata zaidi ya Mungu alivyokuja kuwalisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo utakuja kuona ya kwamba kumbe nini? Leo wana wa Israeli wao walikuwa kweli wako kweli kwa Farao, wanakula vizuri, wanavaa, lakini bado wao kuridhika kwao kuliwasababisha wajione ya kwamba wako huru. Kwa wakati Mungu anaongea na Musa, anamwambia kwamba Musa kwenye kitabu cha Kutoka 17:6, 7:16, kitabu cha Kutoka 7:16, kitabu cha Kutoka 7:16, utakuja kuona kwamba Musa anaambiwa kwamba hivi, Musa kamwambie Farao awape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Okay. Walikuwa hawawezi kutumikia eneo la makusudi, eneo la hatima yao bila kufunguliwa. Wakati wamekuja kufunguliwa, tunaona kwamba wakaanza kutumikia kile ambacho Mungu aliwataka wakitumikia. Moja kwa moja ni nini? Hauwezi kutumikia level ya kiuchumi ulio nayo, hauwezi kutumikia kwenye utumishi ulio nao na kuona matokeo kama hujafunguliwa. Kufungwa sio lazima mapepo. Tena bora mwenye kifungo cha mapepo anakemewa yanatoka. Kuna watu wengine wamefungwa na vifungo ambavyo ni vya viburi. Nini? Viburi. Kwenye kanisa la leo kitu ipo sana. Ndio maana Mungu ametuletea huduma za kinabii. Kwa nini? Huku hivi kiburi hamnaga. Kuleta kiburi kumpaki huyu mmoja aliyekuwa anayejiona kama mimi hapa ndo boss wa kanisa, alafu kuja kumfanya kwamba ajione kwamba wewe ndio ambaye unayetuwekea mzigo mkubwa hapa kanisani, ni kitu ambacho ni cha kawaida sana. Na utakuja kuona kwamba kama sijakosea ni kwenye Mithali 3:34, kama sijakosea 3:34, kwa ambapo amesema kwamba huwapinga wenye kiburi bali huwapa neema wanyenyekevu. Huwapinga wenye kiburi lakini huwapa neema wanyenyekevu. Kumbe kiburi ni moja kati ya kitu ambacho Mungu mwenyewe anakupinga. Kwa hiyo kumbe nini? Kifungo cha kwanza kinaanzia ndani ya mtu. Washangaa kwamba mtu kwa watu wao wanaombewa, yeye anajiona kwamba ni mhudumu, mimi kuombewa siwezi. Hii ni moja kati ya kiburi. Na utashangaa huyu mtu anateseka maisha yake yote, haoni mafanikio. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile roho iliyoko ndani yake. Ni roho chafu ya kiburi ambayo haimpi kujijua. Na siku zote nini? Mwenye kiburi hajijui kama ana kiburi, bali anawaona wale wanaojaribu kumsaidia kiburi chake kiishe, wao ndio wana kiburi. Ndio maana kiburi ni kidole cha kuficha makosa yako na kuonyesha makosa ya watu. Kiburi ni kidole kinachoficha makosa yako na udhaifu wako, lakini unaonyesha udhaifu wa watu wengine. Hebu weka mikono yako juu, sema, Ee Bwana Yesu, naomba neema ya kushinda kiburi. Naomba neema ya kushinda kiburi. Nipe unyenyekevu, kwa maana unyenyekevu una neema ndani yake. Amen. Kuna aina ya baraka Mungu anataka kukupa kwa sababu gani? Huenda kuwa leo hauna kiburi, lakini anaona mbele kutakuwa na kiburi kwa huyu mtu. Mungu anachelewesha kwa maana nini? Leo akikupa utaanza kukosa ibada, utaanza nini? Utaanza nini? Visababu vya ajabu ajabu. Kwa sababu gani? Ya kiburi. Haleluya. Kwa hiyo utakuta kwamba moja kati ya kifungo kikubwa kwa mwanadamu ni vile ambavyo viko ndani yake mwenyewe, achana vile alivyoletewa.
Utapeli. Kama nitapeli hata kama moja kwenye ibada gani ambayo ni mpenyo ambao ni wa kifedha, nitakuwekea mikono, nitaweka miguu, nitakuwekea hadi kichwa, nitafanya kila kitu, utapaka mafuta yote ya upako, lakini hakuna hata moja ambayo itakuwa na matokeo. Kwa sababu gani? Ya roho hiyo ya utapeli uko ndani. Mungu mwenyewe anajua kwamba huyu nikimpa hela nitapeli. Sasa kwa sababu gani? Kwa wakati kuna doa, kuna vifungo vya dhambi, ni vifungo ambavyo pia ni vibaya ambavyo vinazuia neema ya mtu. Tofauti na kushughulika leo na pepo, kupiga mapepo ya watu. Unajua kama Mkristo yuko tayari aamke saa 11, saa 10 anaanza kupiga mapepo, lakini hayuko tayari kuamka saa 11 akamshukuru Mungu. Mungu asante kwa ushindi wa leo. Ndio maana wengine wanaamka saa 10 naomba, saa 11 naomba, saa 12 anaomba, anapiga nini? Mapepo. Ukuta baka siku baka mapepo baka mata hayajaamka bado ashaanza kuyatwanga. Ni achieni, achieni siku yangu. Havijaamka, vimelala, anza kuzitwanga. Unajikuta kwamba hata hivyo vitu havikuwepo siku hiyo, unaviamsha. Ndio maana kuomba kwa ufahamu ni kitu kizuri sana. Jumapili kufundisha juu ya shukrani kwa undani sana. Ili nini? Shukrani inamfanya Mungu kupigana pale inapombidi kupigana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bibi harusi mmoja aseme amina kubwa. Yaani kama Mr. Malia kaitea kwa sauti kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bibi harusi wa Yesu. Haleluya. Hadi Mr. Marsha pale kafata bibi harusi wa watu anamsubiria mume wake aje arudi kwa ajili ya ndoa. Mr. Marsha si ndio? Subiria ndoa. Amekira kama anasubiria ndoa. Haleluya. Ni ya Yesu Kristo ambaye Bwana harusi ametangulia kwenda kutuandalia makao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moja kati ya vifungo ambavyo vinatafuna vingi, achana hivi vya mapepo, achana hivi vya mizimu, lakini tabia ya mtu inaathiri maisha yake vibaya mno. Huenda kuwa kwa Mungu ukawa mtakatifu sana, kwa prophet ukawa mtakatifu sana, lakini ukitoka nje ya geti, alafu na wewe yani leo nimekutamani kasema kwamba leo nikitoka tu basi kanisani naanza na wewe. Yani mwanamke wewe kwanza lione kwa sababu miguu yake kama vile okay. Unakuta kwamba sasa huyu mtu ametoka kwenye ibada, lakini kifungo cha hii amefungwa mdomo wa kiungu, ana mdomo wa hivi. Moja kwa moja huwezi kumuona Mungu. Haleluya. Kama yule shehe ambaye alikuwa anakemea pepo. Pepo toka. Toka bwana, mwache mwenzio, acha kumtesa mwenzio bwana wewe. Wewe pepo toka bwana, toka shehe. Haleluya. Sasa shehe amekaa anakemea pepo toka huko Pemba. Pepo toka bwana. Utakuja kuona kwamba nini? Utakuja kujikuta kwamba unaona kwamba unafanya vitu sahihi lakini havina matokeo. Point yangu ni hii, kwa kwamba nini? Leo kuna tabia nyingi ambazo zipo chini ambazo zimefichika, ni sababu ya kumzuia Mungu kutenda, tofauti na mapepo, tofauti na mizimu, lakini kuna tabia nyingi ambazo zipo ndani yetu, zipo katikati yetu, lakini zinazuia. Kuna dada mmoja aliniambia kabisa ya kwamba yeye, kwa kwamba prophet, mimi pasta wangu anajua kabisa nakunywa pombe tena kali sana, lakini hawezi kuniambia kitu kwa maana pale kanisani mimi ndo natoa fungu la 10 kubwa kuliko wote. Naambia prophet, hata nataka kwamba ujue leo, hujajuaga kwamba kweli mimi pombe nimeshindwa kuacha na kunywa, lakini kanisani nakuja sadaka nitatoa na kazi za madhabahuni nitafanya, na anaideki madhabahuni yeye. Sema ndio basi mama wa watu ana miaka 18 ya huduma lakini hata watu 20 hajafika. Ana katajiri kamoja ambao akipaki Prado TX hapo nje anaonekana kwamba huyu ndiye havunja wote. Mtumishi wa Mungu aendelee, apate watu wapi? Apate ni kwa maana nini? Aliyeko madhabahuni, anayemdekia madhabahuni mlevi.
Shangaa mtu muda wa praise mtu anajitoa akili. Kumbe sio yeye, hata akili zenyewe hazipo. Zishaenda sehemu nyingine huko. Muda ni akili ya pombe na yuko kanisa na tena ni mhudumu. Nikasema basi kumbe ndo maana yeye asema kama nampendaga Prophet Cornelius kwa sababu naye anajiachiaga kama mimi madhabahuni. Kuja kufuatilia mwenzangu anajiachiaje. Muda praise ikikolea ni mdada anafungua kote anakuwekea hapa kiunoni. Yaani mwendo wa hapo tu. Utamfaje na hela? Kwa hiyo huyu pastor kama hii tabia hata ishughulikia, atashangaa kwamba anapiga mipaka, achia huduma yangu ikue, achia kanisa langu likue, kanisa likue, kanisa lipige tu. Kwa sababu gani? Ameweka kalevi kamoja madhabahu. Na yuko tayari afukuze mwingine kwa sababu anapelekwa fungu la 10 milioni 3 kwa Jumapili, milioni 1. Kwa hata hizo nyingine zote zikija, lakini yeye anamtaka mmoja tu awepo. Kwa kwamba kwa yeye mmoja aje na hizo nyingine zote tu basi njooni tu basi muungane naye, lakini sio kwenye ibada. Kweli huyu pastor akasema ndio maana ana miaka 18 huko na zaidi kwenye injili, lakini hata watu 20 meti. Nini? Meti. Kwa sababu gani? Tabia. Tabia ni kifungo kimoja kibaya sana ambacho hauwezi kujitoa, lazima utolewe. Lazima ufanyaje? Utolewe. Kuna aina mwingine ambayo ni ya ulevi. Kuna ulevi wa simu, kuna ulevi wa nini. Unajua kama mlevi sio lazima wanapiga. Kuna ambaye leo ukimkuta kama na simu, yani yuko tayari akeshe anachati mpaka saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, lakini ukimuita ile saa 3 njoo tuombe, mzee naye bana mambo yake mimi nimeshachoka sasa hivi, nataka nilale tu. Akitoka hapo maombi ni ndani ya blanketi. Hello baby. Ama ni mzee wangu tu alituita huko anazingua zingua. Baba unajua kwamba walokole hao. Ila tumuomba hapo chap chap tu, lakini nishamaliza. Tuongeza hivi sasa mambo. Yeah. Tabia. Nini? Tabia. Kwa hiyo moja kati ya kifungo cha kwanza ni ile tabia ambayo iko ndani. Kuna vitu vingine ambavyo vinamzuia Mungu kutenda. Kwa sababu gani? Unamkuta mtu kwamba yeye kusikiliza gospel ni shida. Muziki ya kidunia utamkuta ni kwenye hais, kwenye gari kwa na ma earphone. So, nakupenda mpenzi wangu, you are my love, my nitrogen, carbon dioxide, peroxide. Yuko anafurahia manyimbo mapenzi, lakini kumwekea kwaya. Unamwekea kwaya kidogo nasikia kichwa lakini kinaniuma. Unajua kwamba sipendi kelele bana, hebu punguzeni sauti yenu huko hivi. Ukikuta amapiano ya Zuchu ya kina nani? Kwanza alivyofanya hapo hivi. Yani hiyo kwanza, hiyo yani kwanza ngoja kwa sababu nina nini ijaribu kwanza. Kuta kama mtu tu ajifungia chumbani anajaribu kucheza kama Zuchu. Usiniulize kama nimemjuaje, kwani wewe mwenyewe umemjuaje? Kwa sababu kwani Prophet Zuchu umemjulia? Umemjulia kwenye mabango kwa barabara. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini tabia ni moja kati ya kitu ambacho kinavuruga utendaji wa Mungu kwenye maisha yako. Endapo tu umechagua kuishi supernatural, maisha ya kiroho, ili uweze kufanikiwa au kunufaika nayo, lazima uamue pia kubadilisha na aina yako ya maisha. Tutakuombea leo, lakini hichi kifungo kuweza kukishinda kinakutaka na wewe pia kukataa kwenye hali ya mwili, so rohoni tu. Rohoni tunaondoa lile vazi, lakini kukataa ni wewe. Hauwezi niambia kwamba ati leo tunakataa muziki ambayo ni ya kidunia, afu nasema nitawasha redio tu, lakini prophet alishakataa, alishaharibu hiyo nguvu, alishavunja hiyo nguvu ya muziki ya kidunia. Utasikiliza, itakukomba, na ikikukomba hata kurudi tena kwa Mungu itakuwa ni ngumu. Haleluya. Wangapi tunaelewana?
Ya, najua kwamba ni masomo kama ya mtaki. Najua. Kikio, kuna mzimu wa babu uliokufunga. Leo mzimu wa babu utakuacha. Ungesikia amen prophet, I receive. Ukiongelea tu tabia ushaharibu mambo. Ukiongelea sadaka ushavuruga mambo, lakini sio huko kwetu, huko. Thibitisha basi kwamba sio huko, basi hata shangilia basi kwamba yani unafurahia. Kwa hiyo uko unanuna na wewe pia unanuna. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo cha kwanza kuweza kukishinda ni hichi. Utakuta prophet, nimeamua kukosa marafiki, nimeamua kuachana marafiki, nimeamua kuachana na kila mmoja. Sasa hivi niko ni mimi na Mungu mlimani, mimi na nini, niko kila saa forest, kila saa hivyo ni mimi na Mungu. Kwa sababu gani? Kuna aina ya tabia nikiziendekeza huku kwa Mungu kuna nyamaza. Sijui kama unanielewa. Kama kila siku tutapigiana ni mjini kati uko juu ya kwamba hivi kule mlimani kienda kule hivi ni mateso. Yaani nitateseka, natamani nishuke hata saa 8 tu. Kwani eti mtu ambaye hujazoea kufunga alafu ukajaribisha kufunga siku ya kwanza inakuwa kajege? Yaani ambia Mungu naye ana makusudi bwana. Kwa siku ambayo ni ya mfungo muda uendagi. Ile siku ambayo sijafunga muda unaenda chap. Unaangalia saa 4. Yesu wangu. Yesu nitie nguvu. Kushinda na njaa mpaka saa 11 upogo sawa na unasahau ya kwamba hivi kumbe leo sijala. Siku unafunga saa 4 asubuhi. Yeye kwa mbonye jamani, ambao kwa mnaopika huko nje jamani, acheni bana mambo yenu, mimi kidogo tumefunga. Siku ambao hujafunga lakini uko busy, hizo harufu una zipo nyingi zaidi ya unavyozisikiaga lakini hauzisikii. Kwa maana ubize ndio unakuwa ndio unaonukia kwa wakati huo. Ukizoesha harufu ya mfungo isike kwenye maisha yako, utajikuta siku ambayo yani haujafunga uko free, unakunywa chai unashtuka, hivi sijafunga leo? Bado unasema, sijafunga bana leo, kuja ninywe chai. Usipoendekeza tabia wewe na Mungu, moja kwa moja utakuwa mfungwa wa ulimwengu. Hicho ni kifungo. Hebu amua kwamba sasa leo Bwana, muda huu ifikie mwisho. Hebu funga macho yako, tulia kimya. Hebu jitafakari kwanza mwenyewe kabla hujaanza kuomba, kabla hujaanza kukataa hiyo tabia. Ni tabia gani ambayo leo ni sababu ya kumzuia Mungu kutenda kwenye maisha yako? Utamuona Daudi kati ya tabia ambayo ilikuwa inamzuia kwenye maisha yake ilikuwa ni tabia ya uzinzi na uasherati. Huenda kuwa na wewe pia iko tabia kama hiyo. Kila unayemuona unatamani tu. Tamani uzinzi tu. Tamani uzinzi tu. Tamani uzinzi tu. Hiyo sio mpango wa adui, ni mpango wa adui. Sio mpango wa Mungu, ni mpango wa adui. Kukuvurugia kile ambacho Mungu amekiachilia kwako. Kuna aina leo ya vifungo ambavyo vipo kwenye maisha. Ni vifungo vya kitabia. Labda hauwezi kukaa bila kumsengenya mtu. Huwezi kukaa labda ni bila kuangalia pornography. Hii ni tabia ambayo inamzuia Mungu kutenda. Hii ni tabia ambayo inamzuia Mungu kutenda. Huenda kwa kuna tabia ambazo tayari zimeumbika, zimejaa ndani yako na unajaribu kuziacha zinakataa. Unajaribu kuacha zinakataa. Unajaribu kusahau, hazisahauliki, hazitoki ndani yako. Iko neema ambayo Mungu ameiachilia leo. Tafakari tu mwenyewe kwamba kwanza ni tabia gani ambayo ipo ndani. Tabia gani ambayo ipo ndani? Kuna aina ya baraka zinapotea kwenye maisha yako kwa sababu ya tabia iliyopo. Huenda kuwa ni tabia ya kiburi. Huenda kuwa ni proud. Huenda kuwa ni kujisifu.
Ulikuwa kwamba wewe hauwezi kufanya jambo lolote bila kujisifu, bila kujiproud, bila lolote. Hebu mwambie kwamba Mungu leo hii tabia iondoke. Kila mmoja iko tabia, kila mmoja ipo. Mimi mwenyewe ipo. Hakuna mtu ambaye duniani hamna tabia asiyoitaka ambayo inatesa maisha yako. Watakuwa adui kupitia tabia hiyo amekamata hata mpaka eneo lako la ndoto. Wanakuwa tayari upo kwenye ndoa, lakini adui amepandikiza tabia bado ya kutamani nje. Kuna mtu mmoja nilikutana naye kabisa, ni mtumishi wa Mungu, akaniambia, Prophet, mimi naomba niombe kitu kimoja. Nina mke wangu, lakini mimi sina lolote naye, lakini kila mke wa mtu ninayemuona namtamani na kutaka kuwa naye. Na anaacha mke nyumbani, anaenda kutongoza wake za watu, so wanawake wengine, wake za watu. Hii ilikuwa ni tabia ambayo ilikuwa ipo ndani, lakini alijaribu kuiacha akashindwa. Alikuwa ni mwanamume mzuri sana, anaomba sana, lakini mwenyewe aliomba kwa maombi yake, lakini ilishindikana. Funga macho yako juu. Kuna msaada ambao Mungu anauachilia kwako leo. Kuna mtu ambaye hapa leo umekuwa addicted, umeathirika na kuangalia movie. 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 Mwajitahidi hata kutafuta muda uombe, inakuwa vigumu. Wewe ni kuangalia movie tu. Uko tayari kukaa saa 8 ukiwa unaangalia movie. Lakini kusoma Biblia, ukishika tu Biblia ni usingizi, ukishika Biblia ni miayo. Lakini ukikaa bila kazi unaweza kukaa vizuri. Hii ni tabia adui aloiweka, inapaswa iondoke. Kuna mtu ambaye ukiingia kuomba tu unaanza usingizi, unaanza kusinzia. Na huo uko tayari ulale siku nzima ambayo uko free. Lakini hata kuomba dakika 5 imekuwa ni ngumu. Hichi ni kifungo cha kwanza ambacho wengi tumeshindwa kukifahamu, ambacho kinazuia maisha yetu. Huenda kwa ziko tabia nyingi sana ambazo hatazitaja asubuhi ya leo ambazo zinatesa maisha yako. Huenda kwa kwamba kwenye issue yako, kwenye eneo lako la kupata fedha, hapo nyuma ulikuwa unapata kwa njia isiyo halali, lakini kuanzia umeamua kuwa serious na Mungu, ukaanza kutafuta fedha kwa njia halali, lakini bado shetani anakuvuta nyuma, anakunyima fedha kwa njia halali ili urudi kule ulipotoka. Urudi ulipotoka. Iwe ni kuuza vilevi, iwe ni kuuza bangi, iwe ni kuuza magendo. Hautaki kurudi, lakini maisha yamekuwa magumu. Adui anatamani kukuvuta huko, adui anakurudisha huko ambapo ulipotoka. Dear viewers, those who are watching us right now through our television, right here, I'm praying for you. Every habit, every evil habit in you, let it depart from you in the name of Jesus Christ. You evil habits, disappear right now. Disappear right now. Disappear right now. Disappear right now. Funga macho yako kila mmoja, funga macho yako. Usifungue macho yako, yafunge tu. Mungu anamfungua kila mmoja. Mungu anamfungua kila mmoja. Kuna wengine tunaishi tabia za kurithi. Tabia za kurithi zilianzia huko nyuma, leo zinatesa maisha kwa sababu ya kwamba ni generational. Zimefanyika sasa asili. Zimefanyika sasa asili. Zimefanyika sasa asili. Kuna tabia nyingine zinakuja na vifungo. Kuna mtu mwingine hupendi kilevi, lakini ulevi unakuja. Hupendi soda, lakini unajikuta kwamba kwa siku lazima unywe soda mbili au soda moja. Hii ni chanzo cha magonjwa ndani yako. Hii ni chanzo cha sukari ndani yako. Utashangaa meno yanakuuma, lakini adui alipita kwenye hii tabia. Kuna mwingine ambaye wewe Kula jioni hauwezi, lazima uamke saa 8 ya usiku ndio utaweza kula. Nilikutana na mtu wa namna hii ya kwamba yeye kula na wenzake hawezi, kula mchana hawezi, kula ile jioni hawezi, anataka mwenyewe chakula kikisha kaa aje kukipasha ndo atakula. Hawezi kula chakula ambacho kimetoka jikoni, lazima kipashwe ndo atakula. La sivyo alikuwa anasikia ni kichungu. Hii ni tabia ambayo amepandikiza kwako. Nazituma nguvu za Mungu sahihi ziondoe kila tabia, ziondoe kila tabia. Sio kwa wewe tu, hata kwa familia yako. Kwa wewe ambaye uko hapa lakini una watoto wako hawako mahali hapa, una mke wako hayuko mahali hapa, una mume wako hayuko mahali hapa, ni wazazi wako, ni tabia moja ambayo imekaa ndani. Kuna wengine ni hasira, hasira, hasira ipo ndani. Hasira ipo ndani. Una hasira kali ambayo mwenyewe unatamani ikuache lakini haikuachi. Bwana ondoa hiyo tabia sasa. Bwana ondoa hiyo tabia sasa. Tabia yoyote iliyojificha, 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 tabia ya aina yoyote, tabia ya aina yoyote, tabia ya aina yoyote, Bwana ondoa tabia. Naona kuna malaika wanapita kwenye mioyo, wanapita kwenye fahamu. Fahamu zinafinyangwa tena, mioyo inafinyangwa tena, mioyo inafinyangwa tena, mioyo inafinyangwa tena. Ile tabia ambayo tayari imeotesha mizizi ndani. Kuna mtu ambaye tabia umepambana nayo sasa ni muda mrefu imekushinda. Kumbuka hata kukopa tu hiyo ni tabia. Kumbuka kukopa inakuja kama tabia, lakini hasara yake ni madeni. Hiyo tabia adui aliyoweka. Kuna mtu ambaye leo unaona kama mimi bila kukopa maisha yangu hayaendi, bila kukopa siwezi kupata mtaji. Huu ni mpango wa adui kwenye maisha yako. Huu ni mpango wa adui kwenye maisha yako. Huu ni mpango wa adui kwenye maisha yako. Hebu huu mpango sasa uharibiwe. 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 Bwana, kuna nguvu kubwa sasa zinaanza kutembea, zinaanza kutembea. Ndio, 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 ndio. Kuna mtu ulikuwa na wateja wengi sana, lakini ulikuwa ukiongea nao, ukiwaeleza mambo yako, hao watu walipotea kwa maana walikujua, waliyajua aina ya maisha ulionayo, ukawapoteza hao watu. Ulikuwa ukiwaeleza sana maisha yako. Hapa kuna mwanamke mmoja mama, kuna mwanaume mmoja. Nguvu za Mungu, muhudumie sasa, muhudumie sasa, muhudumie sasa, muhudumie sasa, muhudumie sasa, muhudumie sasa, muhudumie sasa. Adui alitumia tabia ya kupiga mikono yake, lakini kuna mtu mwingine alikula kwenye sherehe. Kumbuka hata kula kwenye sherehe ni tabia. Ndio maana Esther aliweza kumwangamiza Naaman kwa njia rahisi, kwa maana alijua tabia ya Naaman ni kula tu. Yeye akisikia kula yuko tayari kwa lolote. Shakatarabaya rakatarabaye indorabashataka likosataka rekesetekeriboshata irabanto lamanda labarash legesetekei ikarabadosha labradiana idrabadosha lakranize. Simama juu, funga macho yako, mikono yako juu. Kila mmoja simama juu. Kila mmoja simama juu. Sema, e Bwana Yesu, najiweka wakfu kwako leo.
Najiweka wakfu kwako leo.
Niondolee kila tabia.
Niondolee kila tabia.
Niondolee kila tabia
Niondolee kila tabia isiyo ya kwako kwenye maisha yangu.
isiyo ya kwako kwenye maisha yangu. Niondolee kila tabia isiyo ya kwako kwenye maisha yangu.
Niondolee kila tabia isiyo ya kwako kwenye maisha yangu.
E Bwana Yesu, kila tabia yoyote adui mwovu shetani aliyoipandikiza kwenye maisha yangu ikafanyika kifungo kuchafua mema, kuvuruga mema, kuvuruga mema, kuvuruga mpenyo kwa Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Hiyo tabia iliyopo kwenye familia yangu, iliyoko kwenye familia yangu, iliyoko kwenye familia yangu, iliyoko kwenye familia yangu, iliyoko kwenye familia yangu, niachie sasa, niachie sasa, niachie sasa, iliyoko kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu, niachie sasa, kwenye uzao wangu, nituachie sasa, kila tabia, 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 kila tabia kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, inayozuia, inayoshughulika na eneo la ndoa, kwenye familia yangu, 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 kila tabia, kila tabia iliyofanyika kifungo, ninaukataa sasa, naukataa sasa, naukataa sasa, naukataa sasa.
Ee Bwana Yesu, kila tabia yeyote adui mwovu shetani aliyoipandikiza kwenye maisha yangu ikafanyika kifungo, kuchafua mema, kufungua neema, kuvuruga neema yangu, kuvuruga mpenyo Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, jina la Yesu. Hiyo tabia iliyoko kwenye familia, iliyoko kwenye familia, iliyoko kwenye familia, iliyopo kwenye familia, iliyopo kwenye familia, niachie sasa, niachie sasa, niachie sasa, iliyoko kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu, niachie sasa, kwenye uzao wangu, niachie sasa, kila tabia, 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 kila tabia kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, inayozuia, inayoshughulika na eneo la ndoa, kwenye familia, na eneo la ndoa, kwenye familia yangu, na eneo la ndoa, kwenye familia yangu, na eneo la ndoa, kwenye familia yangu, kila tabia, kila tabia fanyika ninaukataa sasa, naukataa sasa, naukataa sasa, naukataa sasa.
Hebu anza kataa, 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 kataa. Kataa, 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 kataa. Kataa, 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 kataa. Kataa, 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 kataa. Kataa, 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 kataa. Hii tabia ikikuachia, mema yako yanaachiliwa.